Kwa mujibu wa jarida la Forbes, Mohammed Dewji au Mo kama wabongo walivyozoea kumuita kwa kifupi, ndiye bilionea pekee nchini Tanzania. Thamani ya utajiri na mali zake ni kiasi cha dola za Marekani bilioni 1.5. Je, unaijua historia na siri ya utajiri wake? Tega sikio nikuchambulie. Alizaliwa tarehe 8 Mei 1975 huko Ipembe mkoani Singida. Yeye ni mtoto wa pili kuzaliwa kati ya watoto sita wa baba yake Mzee Gulamabasi Dewji na mkewe Bi Zubeda Dewji. Kwa sasa Mo ana umri wa miaka 48 na ana mke anayeitwa Saira Dewji ambaye alimuoa mwaka 2001. Wawili hao wamejaliwa kupata watoto watatu. Mo ndiye CEO wa Mohammed Enterprise Tanzania Limited au METL kwa kifupi. METL ni mkururo wa makampuni mbalimbali yanayojishughulisha na biashara za aina tofauti tofauti. Asili ya makampuni hayo ya Mo ilianza na baba yake ambaye alianzisha biashara hizi katika miaka ya 70. Baba yake alifungua duka ambalo lilikuwa na baadaye kuzaa kampuni. Bilionea huyo kwa mujibu wa wasifu wake kwenye mtandao wa Wikipedia alizaliwa kwenye nyumba ya udongo kwa msaada wa mkunga ambaye alikuwa anaishi jirani na kwao. Anasema alinusurika kifo katika mazazi yake kwa sababu ya kufungwa na umbilical cord, yaani kile kiungo kinachofanana na utumbo ambacho humuunganisha mama na mtoto akiwa tumboni na ndicho kinachosafirisha chakula kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto wakati akiwa tumboni. Kielimu, Mo alianza elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Arusha. Elimu ya sekondari aliipata katika shule inayoitwa International School of Tanganyika jijini Dar es Salaam. Kwa wale msiofahamu, hii ni shule maarufu na ya miaka mingi ambayo ada yake ni kubwa sana. Kwa kifupi, ni shule ya watoto wa vigogo. Mwaka 1992 baba yake alimpeleka katika academy inayoitwa Arnold Palmer Golf Academy iliyoko Florida nchini Marekani, ambapo alihudhuria pia masomo ya maandalizi ya darasa la 11. Baadaye alihamia katika shule ya Saddlebrook iliyoko New Jersey na hapo ndipo alipomalizia masomo yake ya kidato cha sita na ni huko huko nchini Marekani. Alisonga mbele kielimu kwa kujiunga na chuo kikuu cha Georgetown katika jiji la Washington DC ambapo alihitimu shahada ya masuala ya biashara za kimataifa pamoja na mambo ya fedha. Huo ulikuwa mwaka 1998. Licha ya kuwa mfanyabiashara mwenye mafanikio, Mo anasema ndoto yake ya utotoni ilikuwa ni awe mcheza gofu professional. Na mara moja aliandika kwenye ukurasa wake wa Twitter akiwauliza watu, akiwaeleza kwamba ndoto yake ilikuwa ni kucheza gofu. Je, amechelewa kuitimiza ndoto hiyo? Kwa upande wa biashara, Mo Dewji alianza kazi kama meneja katika kampuni ya baba yake, yaani METL, mara baada ya kurejea nyumbani akitokea masomoni nchini Marekani alikopata shahada yake. Baada ya kufanya kazi METL kwa miaka miwili, alipanda cheo na kuwa afisa mkuu wa masuala ya fedha. Mwanzoni mwa miaka ya 2000, wakati Tanzania inabinafsisha makampuni ambayo yanafilisika, Mo aliyachukua makampuni hayo yaliyokuwa hohe hahe na kuyapa uhai wa kiuchumi na hatimaye yakaanza kutengeneza faida. Na huo ukawa mwanzo wa kupanuka kwa mtandao wa makampuni ya METL. Mo yeye ndiye aliyefanya mtaji wa makampuni yao ukue kutoka milioni 30 alizozikuta chini ya uongozi wa babake na kufikisha bilioni 1.5 katika kipindi cha mwaka 1999 na 2018. Makampuni ya Mo yanajishughulisha na masuala ya kilimo, uzalishaji, fedha, teknolojia ya mawasiliano, bima, real estate, usafirishaji na ugavi pamoja na uzalishaji wa chakula na vinywaji baridi. METL inahudumia nchi 11 barani Afrika na imeajiri watu wapatao 28,000. METL inachangia asilimia 3.5 ya pato la taifa la Tanzania, yaani GDP. Mwaka 2018 Forbes ilimtangaza kuwa bilionea kijana kwa bara zima la Afrika. Mwaka 2015 Forbes pia ilimtangaza Mo kuwa mtu maarufu barani Afrika kwa mwaka huo. Mo alipotea kwa siku 9 mwezi Oktoba mwaka 2018 jijini Dar es Salaam akitokea gym kufanya mazoezi.
Taarifa zinasema alitekwa na watu wasiojulikana. Watu wasiojulikana ni watu maarufu sana nchini Tanzania. Watu wengi walipiga kelele mitandaoni, ikiwa ni pamoja na kuanzisha hashtag kwenye mtandao wa Twitter na mitandao mingine ya kijamii inayosema Bring Back Mo, wakitaka Mo arejeshwe, wakiamini kuwa vyombo vya usalama nchini Tanzania ndivyo vilivyomteka. Wakati huo ulikuwa ni utawala wa Rais John Magufuli. Mo ni mwanasiasa pia na amewahi kuwa mbunge wa Singida, jimbo la Singida mjini ambako ndiko kwao kwa mihula miwili, yani miaka 10, kuanzia mwaka 2005 hadi mwaka 2015. Baadaye aliachana na siasa mwaka huo wa 2015 na kuamua kujikita zaidi kuendelea na masuala ya biashara. Huyu ndiye Mo, bilionea pekee nchini Tanzania kwa mujibu wa jarida la Forbes. Je, una maoni gani? Unasemaje? Una mtu mwingine ambaye ungependa tumtazame? Unasemaje, kweli Mo ni bilionea pekee nchini Tanzania au kuna wengine? Kama unawafahamu wengine, basi tupe maoni yako hapo kwenye sehemu ya kutupia maoni, comment section. Tuendelee na mjadala. Kwa sasa mimi nimeishia hapa. Kwa heri, tuonane tena Mwenyezi Mungu akitupa pumzi, inshallah.